Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wadau wakubwa sana wa game hii hapa ya Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma bwana ni moja kati ya watu ambao amekuwa na yeye pia akiwaweka watu sawa, hususan wasanii ambao wanakwenda ndivyo sivyo au wanafanya ndivyo sivyo katika game ya Bongo Flava, akiwa kama mdau wa sanaa hii hapa ya Bongo Flava amekuwa akiwaweka wasanii sawa, yani anawarudisha kwenye mstari kwa namna moja au nyingine. So this time around bwana ni kwamba Ustaz Juma na Musoma bwana alishaanza kumzungumzia H Baba kutokana na situation ambayo amekuwa akifanya. Ameonekana kama vile hana msimamo, anaruka ruka, anatoka huku anaenda huku, anaenda huku anarudi huku na vitu vingine kama hivyo. Sasa Ustaz Juma amerekodi video nyingi tu kuhusiana na hiyo situation akiwa anajaribu kumweka sawa H Baba. Sasa this time around ni kwamba Ustaz Juma bwana aliweka story kuhusiana na hiyo situation kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo alizungumza kwamba H Baba anawatia aibu Wasukuma.
Sio kwamba tunaumia au nini, tunaumia jinsi unavyowadhalilisha Wasukuma.
Ya, hapo ni kipindi ambapo Ustaz Juma bwana akisema kwamba H Baba anadhalilisha Wasukuma kwa sababu H Baba ni Msukuma wa Mwanza. Lakini pia vile vile akaja tena akazungumzia swala hilo akiwa anacheka kwamba imekuwaje H Baba njaa imempeleka Wasafi. Ni kitu ambacho kimemchekesha kiukweli. Hebu msikilize hapa.
Ah, H Baba. Ugali unakusumbua mzee. Da, H Baba. Wewe.
Yeah, so lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kuna kipindi sasa hapa kuna moja kati ya video ambazo Ustaz Juma na Musoma amezungumza kiundani kuhusiana na situation ambayo ameifanya H Baba kwa namna moja au nyingine. Hebu msikilize hapa vizuri kidogo kwa urefu.
H Baba, rafiki yangu, umewatia aibu Wasukuma.
Ya, alizungumza hivyo, lakini pia vile vile akazungumza kiundani kuhusiana na kitu ambacho amekifanya H Baba ni kama vile amepotea. Akadai kwamba kama iwapo alidhania kwamba alipokwenda kule atapata nafasi labda ya kuperform, atapata show, atapata connection na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Ustaz Juma na Musoma alimwambia kwamba alichokifanya wala hakitomletea manufaa yoyote.
Hata nafasi hata ya kukata viuno kwenye stage huko unakokwenda, hata nafasi ya kukata viuno hutopata. Najua umeenda ili upate complimentary ya kuingia kwenye show ya Zuchu, hakuna kingine.
Ya, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba H Baba bwana alikuja alivyorudi kwa Harmonize na kuanza kumsifia Harmonize, na pia vile vile akaamua aseme kwamba ameandaa tunzo kwa ajili ya Harmonize. Ustaz Juma na Musoma ameposti hiyo video pia vile vile, alafu akaandika kwamba H Baba rafiki yangu kipenzi, sijawahi kukuposti katika ukurasa wangu, lakini leo na kuposti. Ameandika hivyo Ostaz Juma na Musoma. So hii ni kutokana na msamaha ambao H Baba ameuomba kwa Ostaz Juma na Musoma akiwa kama mmoja kati ya wadau wakubwa sana na ni mtu wa karibu na H Baba ambaye alikuwa anajitahidi sana kumrudisha H Baba katika mstari. So H Baba bwana amemuomba msamaha. H Baba ameomba msamaha kwa Ostaz Juma na Musoma. Hebu sikiliza hapa full audio kuhusiana na jinsi H Baba alivyokuwa akizungumza na Ostaz Juma na Musoma, moja kati ya masapota na wadau wakubwa sana wa mziki huu hapa wa Konde, mziki huu hapa wa Bongo Flava, na pia vile vile amekuwa mmoja kati ya masapota wa Konde Gang. Hebu sikiliza hapa the way ilivyo.
Kaka yangu Ustaz Juma na Musoma, mi mdogo wako, mi ndugu yako, naanzaje kukuangusha? We ni kaka yangu, mimi ni H baba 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 kwa wengine, lakini kwako wewe ni ndugu yangu, kaka yangu, tumeishi kwa kuheshimiana. Siwezi kukuvunjia heshima na siwezi kukukasirisha ukakasirika, hapana. Kaka yangu, unachoniambia ndicho nitakachokifata. Haya.
Niambie tufanyeje? Na kusikiliza kakaangu. Ustaz Juma na Musoma. Doze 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 doze. Big Boss kaka yangu Ustaz Juma na Musoma.
Ya, so hivyo ndivyo vitu the way vilivyo, au hivyo ndivyo mambo yalivyo. So baada ya H Baba kuzungumza na kudai kwamba anamsikiliza Ustaz Juma na Musoma, Ustaz Juma na Musoma ameposta akasema kwamba hebu sikiliza maneno ya H Baba ambayo hujayasikiapo hata kidogo, na bado tena bado anachokisubiri ni maagizo tu kutoka kwangu. Bwana, ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Ustaz Juma akaja akaposti hiyo video tena ya H Baba akiwa ameandaa tunzo kwa ajili ya Harmonize, ambapo akaandika kwamba H Baba rafiki yangu kipenzi, sijawahi kukuposti katika ukurasa wangu, lakini leo na kuposti nikiwa na furaha sana. Sema hilo jina la pili ulilolitaja baada ya kumaliza kumtaja msanii bora anayefanya vizuri kwa sasa ambaye ni Harmonize. Hukutakiwa kumtaja, atajisikia sana kutajwa na mtu kama wewe rafiki yangu H Baba. Nilijua unapenda ubwabwa, kumbe unapenda samaki wa Mwanza. Jamani, H Baba hapendi ubwabwa, anayependa ubwabwa ni Juma Lokole, ndio maana Mwijaku alikuwa anacheka tu. So hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo H Baba alikuwa akiifanya tokea almost ni kama siku 7 hivi, yani wiki nzima. Ni kwamba H Baba alikuwa amebadilisha upande, yani ame switch sides, ghafla tu tukamwona amehamia Wasafi, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na Wasafi inadaiwa kama vile wamemkataa kwa sababu alikosa ile invitation card, yani kadi ya kuingia katika show ya Zuchu pale Mlimani City siku ya Valentine's Day. Hivyo basi moja kwa moja ikabidi arudi tena na kuanza kusupport Konde Gang, na mpaka hivi sasa tumemwona kama vile anajifanya kwamba hana ubaguzi popote pale, yani anasupport wasanii wote, lakini still hivyo ndivyo vitu vilivyo, na inasemekana kwamba ni kama mmoja kati ya watu wake wa karibu ambaye ni Ustaz Juma na Musoma alimuonya pia kwamba kitu anachokifanya sio sahihi, hivyo basi ameamua H Baba arudi Konde Gang, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini all in all ni kwamba kwa sasa H Baba yuko katika hiyo situation kwamba anaonekana kama vile anasupport wasanii wote. Anasupport wasanii wote kwa sababu ukipita katika page yake sasa hivi katika post ambazo ameziposti hivi karibuni utakuta kwamba amemposti Diamond, amemposti Harmonize, ameposti video ya Baba Levo, ameposti video ya msanii mwingine katika page yake. Anaposti almost kila msanii ambaye anafanya vizuri. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau na maoni gani, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.